So the actress who started late has become a prominent figure in the Kenyan entertainment industry.
Mm.
So Muthoni was born on April 8th, 1962, with a passion for education.
Yes.
She pursued a career in teaching and later became an education administrator at Kenyatta University.
Mm. Mm.
So before venturing into acting, she had fulfilling career in education.
Mm.
She became a school principal by the age of 30.
Wow.
So alikuwa anasema I did not perform as well as my father expected me to see. I am the last one child of my mother and the third born child of my father. So hey, you guessed right, I hail from a polygamous family, and for those who are able to appreciate that the birth order affects the personality of an individual, I can imagine the turmoil that goes on inside me as I jungle between last born personality traits and middle child personality.
Mm.
She later explained her academic horizons by studying psychology at the United States International University.
Wow. Mm.
So behind the scenes, Muthoni has shown immense strength and resilience in her personal life. Despite experiencing an abusive marriage that lasted 13 years, she summoned the courage to live and build a better life for herself and her children.
Naam.
So today, she's the proud mother of three remarkable children, a talented rapper, Rosa, a building fashion designer, and Mizan, her youngest child. So although Muthoni early professional life revolved around education, her desire for change and a broader impact led her to embark on a new path. After completing master degree, she made a courageous decision to pursue acting despite being in her 50s. So the bold move marked the beginning of an extraordinary journey that will redefine her life and propel her into the spotlight.
Mm.
So at the age of 50, Muthoni decided to pursue her dream of becoming an actress. She auditioned for a role in the Kenyan telenovela Corner and secured the part of Iria Onyanga, one of the show's protagonists.
Mm.
This breakthrough role marked the beginning of her acting career and introduced her to a wider audience. So alikuwa sema I auditioned for a role in a 250 episode series Corner with Mnet. I got the role, so I left the comfort of a swivel chair at the security our monthly salary to move into the world of acting.
Mm. Okay. Okay. Msikilizaji wangu, huu ni mama ama anaweza sema gogo. Eh? Ni 50 years ni gogo.
50 years si gogo sana, yani
Mm. Ndiye anaingia gogo.
lakini ni mama.
Huo ni mumama basi.
We ni mama.
Huo ni mumama. So huyu mumama wa Tunchy anaitwa Muthoni Gathecha. Muthoni Gathecha. Okay? Muthoni Gathecha decided to pursue her dream of becoming an actress at the age of 50 years. Sasa we saizi uko 30 years, uko 30 to 40 years, ama labda uko between 20 to 40 years. Ushaanza kuteta venye life ni ngumu, ushaanza kuteta venye life ni hard and stuff like that. It's all right, life ni hard because that's what life is meant to be, si ndio? But how are you cracking the codes in life? Are you cracking the codes? Huyu madam amekaa chini, ameangalia, amesema mazee, mimi kabla nizeeke ile kabisa mpaka nipoteze macho na sauti, wacha nirudi back to acting. And she's doing something that hata akizeeka mpaka wakati Mungu atamuita, people will still remember her. So that's how she's living her legacy. She's living her legacy by going back to school and study filming and acting. Na ako 50 years. So nashindwa, huyu madam akirudi kwa class akiwa 50 years, ataweza kusoma nini? Na hata akisikia Kenya anafunzwa, atashika nini? But let me tell you, do not spice such kind of moves. Kitu ambayo mtu amejiamulia na roho yake moja ya kwamba mimi naenda kusoma, my friend, do not despise such kind of moves. These are the people who bring development and bring radical changes. So we are learning from this woman who really challenged herself. And she said, age is but just a number. Tunchy. Age is just but a number. She went back to school and studied how to do filming and acting. Anataka kuwa actress. So What inspired her?
Mhm.
What inspired her, Tunchy, according to her story?
Mhm.
Nini ilim-inspire?
So according to her, alikuwa anaona as in, alikuwa pale ako pale nini anafanya kazi lakini so Muthoni talent on a screen princess have got the attention of well-known brands, leading the collaboration of commercial and advertisement, appearing in popular commercial of brands such as Sneakers, Star Times and Fair Tissue.
Wow, okay. So, advertisements zilimu-attract,
Mhm.
and it's something that she sat down na akadecide akasema, we, hii advertisement venye watu wanafanya vizuri hivi, next itakuwa yangu.
Mhm. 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 Mhm.
And voila, msikilizaji wangu.
Mhm. So wanasema after completing master's degree, she made a courageous decision to pursue acting despite being in her 50s.
Wow.
So tu after tu alishamaliza the masters, aliamua tu, I'm not going back to class. I want to pursue something different. So mtu wangu manze akakuwa courageous, mtu wangu kuwa principal, unaamua mimi sitaki kazi ya principal. I'm leaving this work and I'm going to pursue acting.
Wow. Wow.
Hii hata ukiweza ambia msee anaweza fikiria wewe ni kama akili yako ni kama iwork vizuri.
Okay. Sambamba kabisa. Haya basi, msikilizaji wangu, mambo ni kama hayo, mambo inazidi kuchemka. But msikilizaji wangu, what's your take on this? What's your take on this? This mama or this lady who is doing amazing job aliamua kurudi shule kusomea acting. Na mostly kenye ilimu attract ni advertisement, right? Kama hizi advertisement zinafanywa mzuri sana mpaka ina attract gogo. Akasema kama mbaya mbaya, hata yeye mwenyewe atafanya nini? Atahakikisha kwamba amefanya nini? Ameenda shule na akajifunza. Na kusema kweli alienda shule na saizi anafunzwa. Je, wewe?
Mpendwa msikilizaji, je, wajua kuwa Bus Radio ndiyo stesheni bora zaidi katika kaunti ya Kajiado kwa kupasha habari, kucheza mziki na mijadala maalum inayokuhusu kwa maisha ya kila siku? Endelea kusikiza stesheni yetu ili kujiunga na vipindi mbalimbali kuanzia Rauka Pokin na Father Flexi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3:30 asubuhi. Jukwaa la Kazi naye Victor Juma kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7 mchana. Rumba Matata kuanzia saa 7:30 hadi saa 8:30 mchana. Kwetu Afrika kuanzia saa 8:30 hadi saa 11 jioni. Kisha kipindi cha Tuchapiane Rege kuanzia saa 11 jioni hadi saa 1 jioni.
Swadakta. Hivyo ndivyo kuna kuanga, alafu time kama hizi.
Oya, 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 DJ Tunchy, masani ya nini?
Oya oya, MC Juma, masani ya kazi kuanzia saa 4 hadi saa 7 ndani ya jukwaa la kazi.
Kila Jumatatu, jukwaa la kazi, tunakuletea mitandao wa kazi, ikiwemo ubunifu, ujasiriamali pamoja na uvumbuzi.
Vilevile tutakuandalia bonge la burudani yenye mziki safi, fans request na mziki tano bora ndani ya jukwaa la kazi.
Kumbuka, kazi ni kazi.
Usichague kazi.
Yes. Usichague kazi, kazi ni kazi mtu wangu. Mchagua jembe sio mkulima. Mchagua kazi hataki kazi, msikilizaji wangu. Kazi huwa huchagui. Ile kazi inakuja ndio unafanya nini Tunchy?
Mhm, unapiga.
Unapiga mboka roho safi.
Mhm.
Hivyo ndio si ukuanga mazee. Hawa studio hatuchezangi na kazi. Si upiga kazi roho safi mazee, au sio? On to the next one, msikilizaji wangu, kabla tuende on to the next topic, tunakuuliza je, maoni yako ni yepi kuhusu huu mama ama huyu mumama mwenye Tunchy anataka tuweke. Huyu mumama wa Tunchy ambaye ako 50 years ameweza kurudi shule. Msikilizaji wangu, kisa na maana aliweza kutaka kwenda kujisomea how to act, how to be an actress, you know? Kukaa vizuri pale kwa screen, nini nini, yake tu ni ma lights, camera, action. Yawa. Watu wanapenda soft life. Watu wanapenda soft life Tunchy, but nonetheless maze, amerudi shule ili aweze kujifunza acting. Na saizi ako shuleni anafanya nini?
Mhm. Ana act.
Anafanya acting.
Mhm.
So msikilizaji wangu, mimi maoni yako ni yepi about this woman who is doing whatever she has in mind, eh? Kuhakikisha kwamba amerudi back to school kusomea Kenya anapenda. Na unajua Tunchy, hakunanga kitu mzuri kama kusomea Kenya unapenda. Ati wewe mwenyewe umeenda ukasema, "Ah, ah, nataka hii." Ati soma hii, "Ah, ah, mimi sitaki hiyo nimesema, nataka hii." Na hivyo ndio inakuwa. So what's your take on this, msikilizaji wangu? What's your take on this? 0746079244 au 0736638888. Tueleze maoni yako ni yepi, msikilizaji? Maoni yako ni yepi? Wacha tuende mapumzikoni, tukirudi Tunchy, tunazuka on to the next one mazee. Na tuko na swali siku ya leo, tuko na swali tunataka tukuulize siku ya leo. Kabla tuseme sana, msikilizaji wangu, wacha tusikie kutoka kwa Sanino Bless.
Ateng'enikia peyie aing'or Enkai. Ateng'enikia ntarasi akadupore. Yo, what's up my people? This is your boy Sanino Bless chilling out with MC Juma ndani ya Bus Radio.
Yes I, huyo anajulikana kama Sanino Bless. Lakini kwa sasa msikilizaji wangu, tuweze kupata education tips, tukirudi tuweze tuendelee na kipindi au sio?
Je, wewe ni shahidi anayetishiwa maisha? Wakala ya kulinda mashahidi hutoa ulinzi maalum kwa mashahidi waliotishiwa maisha ili kuhakikisha kuwa usalama na afya yao vinazingatiwa wanapotoa ushahidi mahakamani. Ikiwa unahisi au utahisi uwezekano au hatari yoyote au tishio, usisite kuwasiliana na wakala ya kulinda mashahidi kwa anwani zifuatayo: Mahakama ya Milimani, ghorofa ya 4, chumba nambari 413, sanduku la posta 28808, au nambari za simu 0725 22442.
Kwani kebe ya black imeharibika? Ya black. Hey, work.
Narudia 0725 22442 au 0711 222 441 au barua pepe info@wpa.go.ke. Ujumbe huu umeletwa kwako na stesheni uipendayo Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Unasikiza Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Nauliza ile interview yenye ulikuwa utumie Samoei jana na hukutumia iko wapi?
Yaje wazito, Ibra Abra the Kadabra mwenyewe hapa, shabiki moja sugu tu mbaya sana wa sauti ya Kajiado Bus Radio FM. But anyway, kuna vile tu mimi kama fans ningependa wana Bus Radio wafanye vitu fulani fulani, ningependa wa introduce vitu kama ma feature stories hivi.
Hakupata, haijaingia.
Tunataka kujua stories za huko mitaani kunaenda vipi mashinani. Vile vile kuna ningependa ma presenter wana presenter show kude design fulani.
Interview ya Friday yenye ulifanya ile ya Geo.
Kuna mangoma fulani ma latest latest hivi mimi kama fans ningependa kuwa nazisikiza.
Kwa?
But maoni haya yangu yote na ma comments sijui zinaweza zikawafikia vipi hawa wana Bus Radio FM.
Sio ya Facebook. Hii ya Facebook nilitoa. Hii ya Agio, ile yenye nililipwa 15K, nilikuwa nakwambia nikakutumia punch mapema.
Usiwe na shaka msikilizaji, sasa Bus Radio inapokea na kusikiliza maoni, malalamishi au mapendekezo ya wananchi kuhusu vipindi vyetu.
Hakuna yenye ulirecord hapa kwa show. Haki ya Mungu, basi umetuangusha.
Unaweza ukatuandikia barua kisha ukatuma kwenye barua pepe busradiomedia@gmail.com au ukatupigia simu kwenye namba zetu za Safaricom 0746 079 244 na line zetu za Airtel ni 0736 638 888.
Haikuenda live, sijaiona. Si ndio hiyo ndio nasema. Wapi hapo? Photos aje? Kwa laptop. Flex manze. Tukuje nitolee hiyo kitu manze, inatakikana. Tukuje nitolee uniwachie hapa kwa laptop manze.
Pia tupo sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Facebook group ni Bus Radio Kajiado na Twitter handle yetu ni @BusRadioKajiado.
Sasa simu kubwa ya studio Flex na mimi nakwambia sasa nitoke kwa studio nifanye nini? Na niko live. Mimi niko nadhani niko kwa laptop.
Tupe maoni, toa malalamishi, tuweze kukusikiza kama msikilizaji halisi wa Bus Radio.
Situmii simu ya studio.
Sauti yako ni haki yako ndani ya Bus Radio, sauti ya Kajiado.
Nasema interview.
Kutoka mji wa Kitengela, Isinya, Kiserian, Mashuru, Sajiloni, Kajiado, Olosuyan, Ilbisil hadi Namanga. Hii ni mita bendi ya 99.9 Bus Radio, sauti ya Kajiado.
So dakta kabisa, msikilizaji popote ulipo, bana, karibu tena sana. Show yenyewe ni Jukwaa la Kazi na tuko live, mtu wangu, tuko live. Kwenye Facebook pia utatupata mtu wangu, tuko live pale mara hiyo hiyo maridadi tena sana, tuko live kwenye Facebook. Unatupata pale hivyo bana. Au sio? So swali letu siku ya leo, swali letu siku ya leo msikilizaji wangu ni hivi. Swali letu siku ya leo ni hivi, Is it right for parents to demand money from their children? This is after a woman bashed toxic parents who squeezed money from their children who struggle to build their lives in the city. So the question is, is it right for parents to demand money from their children? Is it right? Is it right for the parents to demand money from their children? Kwa lugha ya Kiswahili tunaweza sema, je, ni haki kwa wazazi kuweza kuwatoanisha watoto wao hela ama
Ama kudemand, kama kudemand. Kuna ile ya kudemand. Unajua kuna ile yenye mtu yeye anaweza kutumia pesa roho safi. Unaweza mwambia nitumie pesa fulani, alafu akwambie sina that pesa, unamtumia nusu ama unamtumia kiasi. Hiyo iko sawa, lakini ile design yenye kuna toxic parents, mtu wangu manze anakwambia lazima utume, lazima utume pesa fulani, lazima utume pesa fulani, design kama that one.
So the question, is it right? Je, ni haki msikilizaji kudemand?
Kudemand. Not requesting. Demanding.
Demanding.
Ni lazima. Ni lazima utume pesa nyumbani. Ni lazima utume pesa nyumbani.
Is it right for parents, msikilizaji wangu, is it right for parents to demand money from their children? Yes, I know, but the word here is demand.
Demanding. Kama ni lazima.
Hiyo ndio swali letu siku ya leo, msikilizaji wangu. Maoni yako ni yapi? 0746079244 au 0736638888. Is it right for parents to demand money from their children? Is it? Hiyo ni maoni yako. Ndio nataka kusikia sasa maoni yako. Anyway, in the meantime, wacha tusikie Tunchy atusomee hii story tujue haswa nini iliweza kufanyika, ambapo a woman bashed toxic parents who squeezed money from their children who struggled to build their lives. So what happened?
So there was story, so mwache mchezo. So a woman bashed toxic parents who squeezed money from their children who struggle to build their lives. So the TikToker said such pressure from toxic parents led some kids to depression. So alikuwa sema, do not force them to send you money they do not have. So Damaris, a US-based Kenyan lady, called out toxic parents who demand money from their kids and end up squandering them. She noted that some kids who were pressured to give in into their financial demands of their parents ended up depressed. So Obiero advised the toxic parents to stop asking for money from their kids who are also going through hardship.
Okay.
So she called them out, saying it was unfair of such parents as most of their children were also not financial well. So alikuwa anasema, I know there are some hard headed children who have distributed their parents. However, there are some extremely toxic parents out here. You cannot bring someone into the world and harass them. Living abroad does not mean one has money or has gone to harvest money. No one is, no, it is not easy. It is not fair for the kids. People are suffering out here because their parents have pressured them with financial demands and then they squandered that money.
We. Wazazi, I hope mnasikia hii.
So alikuwa anasema, stop it. If your son or daughter has no money, they have no money, period. Do not force them to send you money they do not have.
Si kwa ubaya.
Siko ubaya. Siko ubaya.
But kama hakuna hakuna.
Siko ubaya. Kama hakuna hakuna. People are struggling out here.
Tunacheki venye wasee wanajaribu kumake, kutengeneza pesa, especially vijana wa saizi wenye wako 18 years mpaka the age of 30 manze. Kijana ana struggle mbaya sana, lakini wewe unashinda ukimpigia masimu, tuma pesa ya nini, tuma pesa ya nini, tuma pesa ya nini, tuma pesa ya nini.
Tuma kitu. Tuma kitu. Saa yote tuma kitu.
Now you as a parent you had your own time. Wewe kwani kutoka 18 mpaka 30 ulikuwa unafanya nini? You as a parent. Ehe.
Tunchy, mbona una mbaya mbaya hivi?
Ah, ah, si mbaya mbaya. You as a parent you had your own time.
Tuongee tu ukweli.
Tuongee ukweli. You had your own time. You had your own time to build your own life. From the age of 18 mpaka the age of 30 ama the age of 40 ama the age of 50.
Correct.
You had your own time. Wacha pia mtoi wako pia atengeneze, enjoy pia atengeneze life yake.
I enjoy. Enjoy. Correct, you're right.
Wacha mtoi pia usitake mtoi afike the age of 35 aanze kukublame.
Lakini pia Tunchy, kuna watoto ambao pia wakikuja Nairobi, eh? Maisha ya Nairobi inawabeba mpaka wanasema ya kwamba wamewacha mzazi ushago.
Ehe. Ehe.
And that's why unapata saa zingine wazazi pia wana demand, no, it's not like demanding, but wana pressure. Ulikuwa umesema utatuma kitu. Halo Juma, Tunchy.
So kama tumeagree ni sawa.
Wewe umekuja Nairobi, umekuja umepata kazi, umeanza sherehe, umesahau ya kwamba uko na mzazi nyumbani and she needs you for her survival.
Ehe.
Then wewe umekuja Nairobi, umekutana na sweetie, bas wewe na sweetie mmepoteleana, hata hujui kama unaenda ama unarudi. But the question here is, is it right for the parents to demand, underline the word demand. Is it right for the parents to demand money from their children? Wewe tuma pesa. Watu wakulima wako shambani unajituma pesa wewe. Unafanya nini Nairobi?
After 2 hours, Tena after 2 hours tena unapiga. After tena 3 hours tena unatuma text. After tena 4 hours mtu wangu manze unapiga, tuma pesa, tuma pesa. Hiyo ndio tunaitwa demanding. Kuna ile ya kurequest.
Lakini hii ni kama usipotuma utapata laana.
Kuna ile ya kudemand. Usipotuma utapata laana. It's not, ifai kuwa ka hivyo.
Really?